Naam, karibu ndugu mpenzi msikilizaji wa Mengi Simulizi katika sehemu yetu ya pili ya simulizi yetu pendwa kabisa ya Dennis Chapombe. Nataka nikukumbushe kidogo, tuliishia pale ambapo Dennis alirudi nyumbani, alikuwa amelewa sana sana baada ya kutoka kwa danga lake la zamani lijulikanalo kwa jina la Mariam. Amerudi amelewa mpaka anatapika. Mkewe Rose akamuosha akamfanyia kila kitu bila yenye Dennis kujitambua, na asubuhi alipokurupuka alimwonyesha video katika simu, ndipo alipoamini. Hapo ndipo tulipoishia. Lakini pia walipokuwa sebleni, mara ghafla binvu simu ya Dennis inaita mbele ya mke wake, wako pamoja, na inaonekana imeseviwa My Love Veronica, yani yule mpenzi wake ambaye alikutana naye kule baa. Hapo ndipo tulipoishia, ndugu mpenzi msikilizaji, na nimejaribu kukukumbusha kidogo ili ujue kitu gani kinachoendelea. Basi Rose baada ya kuona lile tukio, Dennis anasema Rose alikasirika sana, mke wake alikasirika na kumuuliza Dennis, mume wangu, unataka kuniua kwa ajili ya mapenzi? Dennis, kitu gani unachokikosa kwangu? Alafu ukizingatia mimi sasa hivi ni mjamzito, nina ujauzito wako Dennis, unaweza ukaniua kwa matendo yako Dennis. Nakuomba sana Dennis, achana na haya mambo. Dennis anasema kwa aibu, nilishikwa na aibu kubwa kabisa, nikainama, lakini ile simu nikakata, kisha nikadelete kabisa na lile jina. Dennis anasema nilifanya vile kwa kuogopa kwamba sijakampigia, kwa sababu Rose mke wangu namjua ni mtu wa Mungu sana, hapendi matatizo hata kidogo. Hapo ndipo nilipoona hii sasa imefikia ni hatua mbaya sana, kwa sababu kadri ya uwezo wangu Rose anajitahidi na anapambana kuhakikisha kwamba mume wake siwi mlevi na siwi mtu mshenzi. Lakini Dennis anasema kwa kuwa mimi ni mshenzi kweli kweli, ile hali iliniumiza. Dennis anasema kibinadamu, mwenye akili yoyote yule lazima atambue kwamba kitu kisichokuwa sahihi hakimpendezi mwenza wake. Na mimi pia nilikuwa na fikra hizo, ila nilishindwa kuizuia nafsi yangu kwa sababu nafsi yangu ilikuwa ina machafu mengi sana, hivyo ilikuwa ni ngumu sana kuizuia. Dennis anasema lakini nilikuwa nikiwaza sana juu ya Rose kwa sababu ni mwanamke pekee ambaye alikuwa akionyesha thamani kubwa kwangu na hakuwahi kunidharau hata siku moja juu ya yote yale ambayo nilikuwa nikimfanyia. Dennis anasema nikamwomba msamaha mke wangu Rose anisamehe kwa yale ambayo nimeyafanya kwa siku ile. Basi kwa kuwa Rose alikuwa ni mtu wa Mungu na ni mtu ambaye ananipenda sana, ananifurahia sana wakati wote, ndipo alipoamua kunisamehe. Yakaisha. Ilipofika mchana tukapika chakula, akapika vizuri chakula kitamu mke wangu, kisha akanitengea tukara, lakini nikaendelea tena kumuomba msamaha. Rose akasema hakuna shida, Mungu ni mwema, kila kitu kitakaa sawa. Dennis anasema kama unavyojua tena, tabia ni kama ngozi. Tabia ni kama ngozi kwa sababu kubadilika inakuwa ni ngumu kwelikweli. Kesho yake ikafika, nikachukua gari aina V8 nikaondoka nayo kuelekea zangu kazini. Dennis anasema nilipofika kazini nilikuwa nikifanya kazi kwa bidii sana, lakini kule kazini kulikuwa na binti mmoja hivi alikuwa anaitwa Martha. Martha yule binti alikuwa ni mrembo kweli kweli, ni binti ambaye ana figa nzuri. Martha alikuwa ni binti ambaye ukimtazama kwa macho yako hivi hauwezi kuamini kana kwamba amezaliwa na mwanamke wa Kitanzania. Yule mwanamke nilikuwa nikimtamani kwa muda mrefu sana, lakini nilishindwa kumtongoza kwa sababu mara nyingi mimi nilikuwa nikitumia pesa zangu na sio kutongoza zaidi.
Dennis anasema kusema la ukweli, mdomo wangu ulikuwa mzito sana kuwatongoza wanawake, ila mi mara nyingi tu huwa natumia pesa kuonyesha vitendo na kisha wao wenyewe wanamaliza kona. Lakini Dennis anasema ilikuwa tofauti kidogo kwa Martha, ingawa nilimpenda sana Martha pale ofisini kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi ofisi moja. Martha alionyesha kuwa ni binti ambaye hawezi kutamka kama ambavyo mimi nilivyo. Hivyo nilionyesha dalili zangu zote za kumtaka, lakini kiukweli Martha kwa kipindi hiko hakuonyesha dhamira yoyote ya kuwa na mimi. Sasa baada ya kutoka nyumbani kesho yake tulivyomalizana na mke wangu juu ya ugomvi wa Veronica, ndipo niliona mitihani inazidi kunikabiri. Nilipofika zangu ofisini kule nikamkuta Martha amefurahi sana. Mimi sikujua ni kitu gani kilichomfurahisha. Kumbe anakumbuka kuna siku moja nilishawahi kuambiwa kwamba mimi nimezaliwa tarehe fulani. Hivyo siku ile ilikuwa ni siku ya birthday yangu. Nilimkuta Martha amebeba maua na ameniandalia keki yenye jina langu Dennis. Kile kitendo nilikishangaa sana kwa sababu ilikuwa ni muda wa kupata breakfast. Tulienda kantini kule ofisini. Tulipofika kantini nikaona imewekwa keki imefunikwa. Wakaja na wadada wengine ambao tunafanya nao kazi. Hivyo wakaanza kuimba happy birthday to Dennis, happy birthday to you Dennis. Mimi nilichanganyikiwa kidogo, nikaona manake hata mimi mwenyewe siku yangu ya kuzaliwa pia nilisahau kutokana na majanga yale ambayo nimesababisha nyumbani kule. Dennis anasema nilisahau kabisa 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 kwamba leo ni siku yangu ya kuzaliwa, maana kesho ile siku ambayo naelekea kazini. Nilisahau kabisa, sikujua kabisa. Lakini kwa kuwa siku moja nilikwisha waambia, ndio Martha akaniandalia. Nikaona jambo gani tena hili? Basi wakaniita pale. Dennis anasema wakaniimbia nyimbo nyingi sana. Waliniimbia nyimbo ambazo mimi nazipenda sana. Na kisha wakakata keki ile, huku Martha ndio akiwa kama MC wa birthday ile. Alichukua keki kumlisha kila mmoja wetu, alikata keki na kunipa mimi nimlishe kila mmoja wetu. Lakini keki ambayo nilitakiwa nimlishe yeye, Martha aliwaomba watu wote wafumbe macho. Maana yake alitaka nimlishe kutumia mdomo wangu. Dennis anasema nikasema huu sasa ni mtihani mwingine na upata. Yale nyumbani hayajaisha na kutana na mtihani mwingine mkubwa sana. Basi nikafanya hivyo, mara kidogo nikahisi Martha ananishika mkono kwa kunikumbatia. Mwili wangu ulisisimka sana kwa sababu Martha hakuwa ni binti wa kawaida. Alikuwa ni binti ambaye mrembo na ni binti ambaye ana muonekano hasa. Kila mmoja alitamani kuwa naye. Nilijikuta nimeingiwa katika dimbwi la ajabu sana la fikra baada ya kupata kumbatizi lile la Martha. Basi siku hiyo tukafanya hilo, kisha kwa ule muda mchache, kwa kuwa ulikuwa ni muda wa breakfast, baadaye tukarudi ofisini tukaendelea na shughuli zetu. Baadaye Martha alinifuata ofisini kwangu akiwa peke yake, akaniita, akaniomba jambo, akaniambia naomba leo tutoke, nataka nikakutoe lunch leo. Nikamwambia sawa. Akanipa na ua. Nikalichukua lile ua nikaliweka katika briefcase yangu. Dennis anasema nikazidi kujiuliza maswali sana kwa kuona kwamba mbona mitihani inazidi kunikabiri, hali ya kuwa mke wangu anaumia sana juu ya haya. Nikasema hii sasa ni mtihani. Lakini hata mimi mwenyewe pia Martha nilitokea kumpenda sana, ingawa sikuweza kumwambia kwa kuwa ilikuwa ni ngumu sana, tulikuwa tuko ofisi moja. Lakini kama nilivyokuambia kwamba mimi mdomo wangu ulikuwa ni domo zege, yani siwezi kutongoza, ila huwa nilikuwa nakitumia sana pesa yangu kuwarubuni wanawake kwa kuwaonyesha na kuwafanyia vitendo. Masaa yakapita ya kazi, tulipomaliza kazi ilikuwa ni muda wa mchana sasa, kila mmoja anaelekea nyumbani.
Ndipo Martha kwa kuwa ana simu yangu alinitumia SMS kwa kuniambia, mpenzi Dennis, naomba nikakutoe lunch kama nilivyokupromise. Mwili ulisisimka kwa sababu mimi na Martha hatuna mahusiano. Hivyo mwili wangu ulisisimka sana kwa kuona ameniita mpenzi. Kwa nini ameniita mpenzi? Nikasema huu ni mtihani sasa. Lakini kwa kuwa mimi ni mshenzi wa washenzi, ni mzinzi ambaye maarufu na mtu wa ajabu sana, nikaona ni jambo la kawaida tu. Muda ule ukafika, ndipo nikatoka zangu, nikachukua gari yangu, then nikampromise Martha nisubiri sehemu fulani hivi, kwa sababu haikuwa jambo jema sana watu wote walione. Kwenda kule nikampakia Martha, then tukaondoka sehemu ambapo yeye alihitaji tukale lunch. Tulivyokwenda kule nilikuta meza kubwa imeandaliwa kwa ajili ya lunch. Kumbe alikuwa tayari amekwisha toa oda katika hoteli hiyo. Nikasema ala, kumbe kulikuwa ni maandalizi yangu special kabisa. Nilipofika pale nilifurahi sana, nikamwambia Martha, kwa hiyo uliniandalia buffet kwa ajili yangu? Akaniambia ndiyo mpenzi. Nilishtushwa sana juu ya neno kuniita mpenzi kwa sababu tayari mimi na yeye hatukuwa wapenzi kwa wakati huo. Nikaona sasa huyu Martha anaanza kuniumiza katika roho yangu, kwa sababu naye alikuwa ni binti mrembo kwelikweli, mwenye umbo zuri, mwenye kuvutia, ni beautiful girl kwa maana ya beautiful girl. Basi tukaanza kula lunch. Nilikuta siku hiyo chakula kilikuwa ni kitamu kwelikweli. Chakula kilikuwa kitamu kitamu kwelikweli kwa siku ile. Tulikila kile chakula kwa pamoja, huku Martha akinionyesha upendo wa hali ya juu sana. Alichukua chakula na kunilisha, alikuwa chakula kile na kunitengea kila kitu alinifanyia. Baada ya hapo Martha akaniomba kitu tuzungumze. Akaniambia, Dennis, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Nikamwambia naam, naomba uniambie ni kitu gani hicho. Mimi kwa fikra zangu nikajua ni jambo la kiofisi zaidi, kwa sababu tulikuwa tukifanya kazi kule ofisi moja. Lakini Martha akanambia, unajua Dennis, nikwambie kitu kimoja. Nikamwambia niambie, niambie, hamna shida. Akaniambia, katika maisha yangu mimi nimetokea kukupenda sana Dennis, muda mrefu sana. Siku ya kwanza tu kukuona ulivyo mtanashati, ulivyo umbika, ulivyo mchapakazi, nikahisi hata kazi zingine we ni mchapakazi vile vile. Baada ya maneno hayo ya Martha nilicheka kwa furaha, nikaona sasa Martha ameamua sasa kunizihaki. Nikamwambia, kitu gani kimechokufanya unifikirie mimi hivi ambavyo wewe unanifikiria? Martha akanambia, unajua Dennis, mimi nilishindwa tu kukwambia siku nyingi sana, ila kwa kuwa ulishawahi kutuambia ulizaliwa tarehe fulani, ndipo nikasema nitumie fursa hii ya siku ya kuzaliwa ili kufanya hili ambalo mimi nalihitaji. Ndio maana nikaamua leo nikufanyia yote haya ili nipate kukueleza shida yangu. Dennis anasema, nikamwambia sawa, umenipendea kivipi? Nikamwambia Dennis, mimi nimekupenda sana, uwe mpenzi wangu na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba penzi letu lina nawiri. Martha akanambia, mimi nitajitahidi sana. Dennis anasema nilisikia faraja sana kwa sababu ni mwanamke ambaye katika maisha yangu nilimfikiria sana na alishanifanya niwe na mawazo mazito kwelikweli. Nikamwambia hakuna shida, nikamkubalia. Baadaye akaja akainuka na kunikumbatia na kunikiss. Baadaye tukaendelea na chakula na mambo yakaendelea. Tukaagiza vinywaji pale. Tukaagiza vinywaji pale hotelini, tukaanza kunywa taratibu. Tulikuwa tunakunywa vinywaji vya bei sana. Tulikuwa tunakunywa vinywaji ambavyo vya kifahari kwa kweli, kwa sababu ile meza ilikuwa imeenea kila kitu.
Ilikuwa iko full kwelikweli. Dennis anasema nilijisikia faraja kwa sababu nimependwa na mwanamke ambaye alikuwa katika fikra zangu. Nilijifikiria sana kwa sababu kumpata mwanamke kama Martha kisha akakwambia yeye mwenyewe kwa mdomo wake, hii inaonyesha kwamba tayari nimekwisha fuzu katika namna ile ya kimahaba. Tulivyomaliza kula tukanywa, kisha Martha akanambia jambo. Akanambia, Dennis, mpenzi wangu, nimekodi chumba special, chumba maalum sana katika hii hoteli, chumba ambacho nimekodi kwa gharama zangu zote. Pesa ambayo nimekodi chumba hicho, kama ningeliwapelekea wazazi wangu, nadhani wangelima, wangepata mavuno ya mwaka hata miwili ama mitatu. Ni gharama kubwa sana, maana nimelipa milioni 5 kwa ajili ya siku mbili tu za kukaa mimi na wewe katika hii hoteli. Dennis anasema nilishtushwa baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Martha. Nikasema, Martha, umetumia pesa nyingi kiasi hicho kwa ajili yangu? Akanambia ndio, nimetumia kwa sababu nakupenda sana Dennis. Nikamwambia haya. Nikajisikia faraja mara ya pili, kisha tukatoka zetu mpaka pale. Kumbe Martha alikwisha buku mpaka upande wa kukoga kule katika swimming pool. Hivyo aliniomba twende tukakoge. Tukaingia katika chumba cha kubadilisha nguo na kukuta nguo special ambazo zimewekwa kwa gharama kwa ajili ya kukogea katika swimming pool. Nikasema leo ni siku ya furaha sana. Nilihisi ulimwengu wangu umebadilika kutoka nilipokuwa mpaka nilipo. Fikra zangu zilikwisha msahau mke wangu kipenzi Rose kwa mahaba ambayo napewa na Martha. Nilichanganyikiwa kwa kweli. Nilivurugwa kwa sababu haikuwa jambo la kawaida kwa kile ambacho nilikuwa nikifanyiwa na Martha. Dennis anasema Martha alikuwa ni mwanamke mjanja sana, anayejua jinsi ya kuchota saikolojia ya mwanamume. Hivyo alikuwa ananifanyia vitu kwa surprise na kunifanya moyo wangu ushtushwe zaidi. Dennis anasema tukatoka hapo ndipo tukaelekea sehemu ambapo ya kukogea. Tulivyobadilisha yale nguo zetu kwa ajili ya kukoga, tukaendelea na kukoga katika swimming pool. Tulikoga hapo kwa furaha sana, kwa kuwa mimi asili yangu kwetu kuna maji, hivyo nilikuwa si kazi rahisi, si kazi ngumu sana kwangu mimi kukoga ama kuogelea. Lakini nilishtushwa pia na umahiri wa Martha. Alikuwa ni mjuzi sana kwa kutumia maji. Martha alifanya vibweka sana katika yale maji. Wakati mwingine alikuwa anapeleka mkono wake State House katika jumba la ikulu yangu, kitendo ambacho kilinichanganya sana. Unajua, unapovamia State House kwa chini ya maji wakati sura zetu ziko juu, unanivuruga zaidi. Martha alitumia mbinu nyingi sana. Wakati mwingine alinibeba mgongoni huku akiwa anaogelea, kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye maji ya swimming pool anayafahamu. Sikuweza kujua umahiri wake katika bahari, lakini katika swimming pool alikuwa yuko vizuri. Basi tukaendelea pale kukoga na Martha. Baada ya hapo tulivyomaliza kukoga, tukaenda tukajimwagia maji ya baridi ya kawaida mazuri zaidi, tukachukua na sabuni tukakoga sabuni zetu za kunukia, kisha tukaenda katika chumba maalum ambacho yeye alikikodi kwa siku ile. Nilimwambia Martha, mbona unaleta hatari kubwa sana katika moyo wangu? Akaniuliza kwa nini? Akamwambia, Martha, unajua kwamba mimi ni mume wa mtu na unanifanyia vitu hivi vya hatari kiasi kwamba nimemsahau kabisa kama nina mke. Martha akacheka sana. Akasema usijali Dennis, nitafanya siri kubwa sana kwa sababu mimi na wewe wote tuko ofisini na ofisi moja. Nitafanya siri katika hilo kwa sababu si jambo la kawaida ambalo mimi nalifanya kwako. Akasema aha, hamna shida. Tukaenda zetu katika chumba hiko. Dennis anasema nilipoingia katika hiko chumba, tangu nizaliwe kutoka tumboni mwa mama yangu sijawahi kuona kitanda cha aina hiyo. Ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kushuhudia kitanda cha ajabu, Kitanda kizuri chenye mapambo na shuka za ajabu, shuka ambayo ukilalia unahisi vitu vyote muhimu, joto si joto, baridi si baridi, uvuguvugu kiasi, kubonyea si kubonyea, kukuinua si kukuinua, barafu si barafu. Nilikuwa najisikia tofauti kabisa mwili wangu. Before sijafanya chochote nilihisi nimekwisha pata raha za dunia. Baadaye nikamwona Martha akanisogelea. Hapo ndipo ufundi wa kila mmoja ulianza kutumika. Ninapozungumzia Old Trafford, ni uwanja mkubwa sana wa mpira ambao watu wengi wanaufahamu. Ulikuwa ni uwanja mahiri sana, uwanja ambao watu wanaufahamu sana. Yaani kwa hapa kwetu Bongo tunazungumzia uwanja wa kwa Mkapa, ama kwa sasa hivi uwanja wa Amani. Tulianza kuingia katika mechi hiyo ya dabi. Mechi hiyo ni ya klabu bingwa iliyokutana na watu wote mabingwa wawili, baina ya Martha na mimi Dennis. Kama unavyojua, mechi ya kutafuta kufuzu hatua kwenda hatua nyingine haiwagi mechi ya kawaida. Ni mechi ambayo inabeba maufundi, ni mechi ambayo inabeba techniques, ni mechi ambayo inabeba umakini wa hali ya juu, lakini pia hata magoli yake hayawi magoli ya kupepesa, ni magoli mazito, ni magoli ya kideo. Dennis anasema haikuwa mechi rahisi, ilikuwa ni mechi ambaye waliokutana mafundi wawili, kwa sababu kila mmoja alikuwa ni hodari na mwenye kujua nini anahitajika kufanya ili kufuzu katika gemu hiyo. Kwa hiyo mtanange ulikuwa ni wa kukata na shoka. Ilikuwa magoli yanafungwa na kurudishwa, na wakati mwingine hufungwa mie na kutafuta goli la suruhu. Na wakati natafuta suruhu, mabeki wa Martha walikuwa na kaba kwelikweli, kuonyesha kwamba wao ni wa mahiri kuliko mimi. Lakini nami nilijitahidi mpaka nikajikuta tunapata sare, tunaenda kwenye mkwaju wa matuta. Tulipofika huko, Dennis anasema mkwaju wa matuta hatimaye ikaamuru kwamba mimi nimefuzu kuwa bingwa wa mchuano huo na kwenda hatua inayofuata. Baada ya pambano hilo, Martha alinisifia sana. Akaniambia, Dennis, wewe unajua, wewe unajua. Dennis, wewe ni fundi. Dennis, wewe sio mtu wa kawaida. Dennis, wewe ni fundi na haya mambo unayajua. Dennis anasema nikafurahi sana kumsikia Martha ananiambia hivyo, lakini pia nilimtumia message mke wangu kwa kumwambia kwamba nitachelewa kwa kuwa shughuli ziko busy sana, shughuli zimekuwa nyingi, hivyo leo nitachelewa sana. Akaniambia sawa, usijali, pambania maisha. Mimi nikawa naendelea kupambania, kumbe niko kwa Martha na kula birthday yangu. Siku ile ikaisha, kesho yake asubuhi tukaelekea zetu kazini, tukawa tunaendelea na maisha yetu. Tulifika kazini, Martha alikuwa akinitazama kila wakati, kwa kuwa alikuwa aamini macho yake kwa kile ambacho kilitokea jana usiku. Dennis anasema Martha alikuwa ni mtu mwenye kunishangaa sana. Anavyoniona kwa nje na alivyoniona katika game husika ni vitu viwili tofauti. Aliona kweli Dennis sio mtu wa kupapasa papasa tu, bali alikuwa ni mtu hodari, mahiri na anayefanya kazi zake kwa weledi. Si ofisini tu, lakini hata katika Old Trafford nilifanya hivyo kwa sababu ilikuwa ndiyo dhamira yangu. Dennis anasema tukaendelea na kazi, kisha siku hiyo nikarudi zangu nyumbani kwa mke wangu kipenzi Rose. Nilipofika mchana nikarudi kwa mke wangu kipenzi Rose. Nilipofika pale, Rose alinipokea kwa upendo sana. Mke wangu Rose ananipenda sana. Juu ya yote haya ambayo mimi nayafanya, lakini mke wangu Rose ametokea kunitunuku, ametokea kunipenda kwa kiasi kikubwa sana, kiasi ambacho hata mimi mwenyewe wakati mwingine nikiwa nayafanya maovu yangu nafikiria kwa nini namtesa Rose. Lakini kama unavyojua tena, nafsi iko juu zaidi, na ogopa sana katika maisha yako ukitawaliwa na nafsi kinyume na akili yako, basi mara nyingi Unakuwa mtu mshenzi mshenzi hivi. Dennis anasema mimi nilikuwa hivyo na ni mshenzi kweli kweli. Nilipotoka pale, mke wangu Rose alinipokea vizuri, tukala chakula, tuka enjoy, tukajikuta tumefurahi sana pamoja na mke wangu, tukaambiana mambo mengi tu pale kuhusu maisha. Kisha alipofika usiku tukaelekea zetu kulala. Tulivyofika usingizini, tuliongea kidogo mimi na yeye kitandani na mke wangu kipenzi juu ya mustakabali mzima wa ujauzito aliokuwa nao, kwa sababu alikuwa hana muda mrefu anakimbilia kujifungua. Nikamwambia sawa mke wangu, inabidi tupambane ili kiumbe kitakachopatikana basi kije kuishi kwa amani na kwa utulivu. Akaniambia sawa, nimekuelewa mpenzi wangu, mume wangu Dennis. Rose alikuwa ananipenda kwa kweli, alikuwa akiniheshimu kama mume na kunipa haki zote za mume, ila tatizo lilikuwa lipo kwa upande wangu. Dennis anasema kiukweli nilikuwa najitambua kwamba mimi nina shida na nilikuwa najitambua, lakini mke wangu Rose alikuwa hana tatizo lolote. Alikuwa ni mwanamke ambaye anapambana sana kuniombea kwa Mungu ili mimi niachane na mambo machafu na niwe mwenye kuyafanya mambo mazuri. Dennis anasema ilipofika asubuhi, kama ilivyo ada, mke wangu Rose huniandalia nguo zangu na kunipigia pasi vizuri, kwani yeye huamka alfajiri na kufanya shughuli zake zote za ndani bila kujali hali yake ya ujauzito. Lakini Rose alikuwa akijua majukumu yake kama mama wa nyumbani. Dennis anasema nilivyoamka nilikuta kila kitu kimekwisha tengwa. Breakfast niliwekewa pale, chai yenye manukato mazuri na iliyopikwa kwa weledi, na baadaye nguo zangu zilinyooshwa kwa uzuri kabisa. Nilivyotoka kukoga nikaenda kuvaa, kisha nikaenda kupata chai na kujiandaa kuchukua gari kuelekea ofisini. Dennis anasema nikaelekea zangu ofisini kwa ajili ya kazi za kila siku, kwa sababu ofisini ndiyo kwenye mpango mzima wa maisha yetu. Nikaelekea huko ofisini na kupambana na majukumu ya kikazi kwa ajili ya kuendesha maisha. Dennis anasema kule nikamkuta Martha asubuhi akikaa mlangoni akitazama katika njia ambayo mimi nakuja kutokea nyumbani. Alivyoona gari yangu tu alishtuka sana. Anaonekana kwamba ni mtu ambaye muda mwingi alikuwa akiniwaza. Nilivyoshuka tu akaangalia kushoto na kulia, amna mtu. Alinikumbatia na kunikiss, kunichumu. Nikasema ha, ni nini tena? Baadaye naona mkono wake ukawa unaelekea State House. Hatari. Nikasema Martha, tuko ofisini, hebu acha mambo yako. Akakurupuka, kumbe tuko ofisini. Akashtuka, akaona Nikasema sasa, penzi limempata mpendaji. Dennis anasema haikuwa ni kazi rahisi kwa sababu ilikuwa ni kazi nzito sana juu ya mahusiano. Na mimi nilikuwa nina bahati sana, nikimpata mwanamke basi lazima anipende kweli kweli. Lakini sijui ilikuwa ni bahati ama ni mkosi kwa upande wangu, ila kwa kuwa akili zangu zilikuwa ni fupi, mimi kwangu nilihisi ni bahati. Lakini kwa mwenendo mzima sidhani kama ni bahati, ni mkosi. Dennis anasema nikaendelea na kazi. Ilipofika mida ya saa 3 kama na nusu hivi asubuhi, ndipo muda ambao watu wengi tunaenda breakfast. Kwa kuwa mimi siku hiyo nilikuwa nimekwisha kunywa chai asubuhi nyumbani kwa mke wangu Rose kipenzi, nilikuwa sina njaa ya aina yoyote ile. Nikasema ngoja tu niwaache wao wanywe chai. Lakini Martha kwa kunikosa kule kwenye breakfast ilimuumiza sana, kwa sababu alikuwa anatamani sana kuwa na mimi muda wote. Ndipo nikaona ofisini kwangu kuna gongwa hodi. Mimi nikashtuka, nikasema ni nani tena wewe? Au kuna mteja anakuja? Kwa sababu ofisi zetu zilikuwa zina deal na mambo ya vipuli vile vya magari. Kulikuwa na mambo mengi mengi pale, injini za magari, vifaa vingi vya magari kutoka nje. Ilikuwa ni kampuni kubwa sana. Nikasema nani tena? Nikamwambia pita. Baada ya kugonga Nikamwambia ingia. Alivyoingia nikamkuta Martha. Akaniambia, Boss Dennis, mbona kuonekana kule? Alikuwa akiongea kwa kama ana asili ya kigugumizi kidogo kile cha mahaba mahaba, si unajua tena. Nikamwambia hapana, mimi nimeshakunywa chai nyumbani. Akaniambia umeniuzi. Nikamwambia nimekuuzi nini? Nikamwambia nimekuuzi nini Martha? Akaniambia umeniuzi kwa sababu gani umekunywa chai bila ya kuwepo na mimi? Nikamwambia Martha, kumbuka mimi ni mume wa mtu, na kama mume wa mtu wakati mwingine huwa natengewa na mke wangu. Unadhani nawezaje kukataa? Sinaweza nikamweka njia panda pia naye akanifikiria tofauti. Dennis anasema nikamjibu Martha kwa upole na unyenyekevu. Martha alikubali lakini kwa shingo upande, na kisha akanambia basi naomba kitu kimoja. Nikamwambia kitu gani hiko? Akanambia humo humo ofisini naomba kitu kimoja. Nikamwambia kitu gani? Akanambia unaweza ukanipa moja haraka haraka. Nikamwambia moja nini? Karamu moja nini? Akanambia kwani hujui Dennis? Nikamwambia hapana Martha, usifike huko kwa sababu hii ni ofisi na ofisi haitaki mambo kama hayo, tunaweza tukafanya ofisi iharibike. Akanambia hapana, nilikuwa nasema unaweza ukanipa moja, maana yake ni shifti. Nikacheka sana. Nikamwambia wewe unajifanya muoni sana Martha. Nikamwambia sawa. Baada ya hapo akafurahi, akaondoka. Baada kama dakika 3 hivi nikahisi mtu mwingine anagonga. Nikajua ni mwingine wa ofisini, kaambia pita karibu. Mara nikamwona ni Martha. Nikamwambia hivi Martha, wewe kazi unafanya kweli? Akaniambia kwa nini nisifanye? Nazifanya, nenda kaangalie. Mimi ndio nimefanya kuliko hata wengine, wao wanaenda taratibu, lakini mimi nafanya haraka ili nije kukuona. Nikamwambia Martha, mbona umefika mbali sana sasa hivi? Naona sasa unaweza ukaharibu ofisi. Akaniambia hapana Dennis, mimi nimetokea kupenda sana na katika maisha yangu sijawahi kucheza game kama ile ambayo nilicheza siku ile. Kwa kweli wewe ni mtu hatari sana. Nikamwambia haya. Baadaye Martha kile alivyokuja kwa mara ya pili niliona amebeba kitu kwenye mkono wake. Baadaye akaniomba, akaniambia Dennis, kuna kitu nakuomba nikifanye. Nikamwambia kitu gani hiko? Akachukua pipi akaiweka mdomoni mwake, kisha akaniambia naomba nikulishe kama ndege ambavyo analisha kinda zake. Nikamwambia haya, hamna shida. Akafanya hivyo, roho yake ikawa imeridhika, kisha akaondoka. Dennis anasema hali hii ilijawa na mambo mazito sana ndani ya moyo wangu, kwa sababu moyo wangu ulikuwa tayari umekwisha changanyikiwa na matukio ambayo nilikuwa nikifanyiwa na huyu binti Martha. Siku ile ikapita, nikarudi zangu nyumbani. Mke wangu Rose kipenzi, kama ilivyo kawaida. Rose alikuwa ni mwanamke ambaye hana makuu, mwanamke ambaye anampenda sana Mungu, ni mwanamke ambaye anajithamini, ni mwanamke ambaye mwenye kila sifa ambazo mwanamke mwema hustahiki kuwa nazo. Alinipokea kwa bashasha kabisa. Briefcase langu nilipopaki gari, kwa bahati mbaya nilipaki gari vibaya, kwa kuwa Rose ni fundi hasa wa kuendesha magari, akaipaki gari vizuri kabisa juu ya kuwa alikuwa na ujauzito. Mke wangu kipenzi huyu akachukua briefcase yangu, kabeba na koti langu ambalo nililiweka pia kwenye gari nilisahau, akaniletea na kuniambia pole mume wangu katika kazi za kutupambania mimi na mwanao K kijacho. Nikamwambia sawa Dennis. Dennis anasema kwa kweli nilipata mapenzi ya dhati kabisa kwa mke wangu Rose, lakini nilikuwa ni mwanamume wa ajabu kiasi kwamba sikuweza kujua nilikuwa ujasiri ule wa kufanya ushenzi na upatia wapi. Dennis anasema niliingia sebleni, tukawa tunatazama TV na mpenzi wangu, mke wangu Rose kwa mahaba kabisa. Akasema Dennis, tulifurahi siku hiyo, tulikuwa tunaangalia sinema zetu, tukaangalia vitu vingi sana pale, tukawa tunacheka, tunafurahi. Siku hiyo Rose alifurahi sana na kuniambia, mume wangu, ungelikuwa hivi kila siku nadhani ningenenepa. Nikacheka sana, nikamwambia usijali mke wangu, nami furaha yako ndio furaha yangu.
Basi ilipofika muda tukaenda zetu kulala, na siku hiyo ikafika asubuhi kama ilivyo kawaida. Rosie ananipenda kwa dhati kabisa, akaniandalia vitu vyangu kama ambavyo ananiandaliaga kila siku. Nikapata breakfast then nikaelekea zangu kazini. Wakati naelekea kazini, niko njiani, niko na gari, nikaona simu yangu inaita. Baada ya kuita, nikaona namba ile nilisave Eva. Nikasema Eva, Eva, okay, Eva. Nikakumbuka kuna siku nilikutana na msichana mmoja hivi, tulikuwa na safari ya kwenda Dubai. Hivyo ndio nilivyorudi, nilikutana na msichana mmoja anaitwa Eva pale airport. Nilichukua namba yake kisha nikasave, na kwa kuwa nilikuwa na wanawake wengi nikamsahau kabisa na sikuwahi kudate naye hata siku moja. Basi nilivyoona ile namba then nikapata kumbukumbu, nikakumbuka, nikasema oh, okay fine, Eva, okay sawa. Nikamkumbuka, nikapokea simu. Halo, halo, habari? Kaambia nzuri, za kwako? Safi tu, unanikumbuka? Nikamwambia yes, naongea na Eva. Ni mimi Eva. Ni mimi Eva. Mambo vipi? Nikamwambia safi. Eva akanambia nimerudi zangu kutoka Dubai. Niko Dar es Salaam sasa. Naweza kupata maongezi na wewe leo kwa sababu kuna sehemu somewhere nataka nikapumzike kidogo. Kwa hiyo I need this time kutumia na wewe ili nikae na tupange mambo mengi zaidi. Nikamwambia sawa, hakuna shida. Dennis anasema Eva aliniambia hivyo na nilishtushwa kidogo kwa sababu siku ile alionekana ni alikuwa na haraka sana. Ingawa nilichukua namba yake, lakini binti mmoja mrembo kweli kweli. Nikasema da, mbona mimi mwaka huu ni wangu, kila mmoja ananihitaji mimi. Mwaka huu ni kweli ni wangu. Nikasema mbona nakutana na mitihani mizito kiasi hiki? Nikasema hii hali tena imeshakuwa ngumu kwangu na sina namna, ngoja tu nikipata wasaa niende zangu nikamsikilize nini anasema. Dennis anasema baada ya kumaliza shughuli zangu nilipofika kazini mchana nikampigia. Kumpigia Eva akanambia niko sehemu kwenye hoteli fulani hivi huku mjini, naomba unifuate. Nisingependa kuitaja jina kwa sababu ni hoteli ya kampuni maalum. Basi nikatoka zangu pale nikaelekea mpaka kule na gari yangu aina ya V8. Nilipofika pale nikamkuta Eva amekwisha fika pale hotelini. Nikaingia ndani nikaanza kuzungumza naye. Dennis anasema nilipofika pale tukazungumza mambo ya kazi kidogo, lakini yule mwanamke alikuwa ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wote ambao nilishawahi kukutana nao, ukiachana na Martha, ukiachana na Veronica, ukiachana na wanawake wote niliokutana nao, lakini huyu mwanamke Eva alikuwa ni mwanamke mrembo kupitiliza. Nikasema mwaka huu jamani, mapenzi haya yataniua. Dennis anasema nikaanza kuzungumza naye. Dennis anasema wakati nazungumza naye nikamkuta Eva amebadilika sura kutoka sura ya kibinadamu wa kawaida na kuja katika sura ya kimahaba akinitazama kwa macho yake. Dennis anasema Eva alinitazama kwa mahaba sana, kitendo ambacho mimi binafsi nilianza kusisimka mwili wangu na kuona sasa huu ni wakati wangu wa kuenjoy maisha yangu. Nikamwambia, Eva, mbona unaonekana kama umechoka, mtu ambaye unataka kulala hivi ama kusinzia? Akanambia hapana Dennis, yaani mimi nikisikia sauti yako huwa na feel so pleasure, yaani najisikia faraja sana. Nikamwambia ni kweli. Akanambia Dennis, unajua nimekuita hapa kwa nini? Nikamwambia hapana, sijui umeniita kwa nini. Akanambia kiukweli Dennis, nikwambie jambo. At first, yani on the first day ambapo nimekutana na wewe, yani kwa Kiswahili tangu ile siku ya kwanza alipokutana na mimi, anasema nilivutiwa sana na wewe, the way unaonekana, muonekano wako jinsi ulivyo, the way unazungumza kwa upole na una sauti ya kiume hasa.
Dennis akasema, kweli mwaka huu ni mwaka wangu wa moto, maana kila ninakokwenda ni changamoto tu za kupendwa pendwa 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 na watu. Inakuwaje hii sasa? Dennis anasema, nikasema sawa, nimekusikia Eva. Sasa unajua kwamba mimi na mke? Eva akanambia naam, najua, kwa sababu kwa umri wako huwezi kukosa kuwa na mke. Kwa hiyo mimi hilo nalitambua kabisa, na ndio maana nilikuita huku mchana ili tuzungumze kwa uzuri kabisa na tujue nini kinafanyika. Nikamwambia sawa. Eva akanambia, nimetokea kukupenda Dennis, na mimi nahitaji niwe nyumba yako ndogo ya kudumu. Maana yake kwamba mimi nina pesa, I have everything in my life, na kila kitu katika maisha yangu, na mali nyingi sana, na ni mfanyabiashara mkubwa sana mimi. Lakini unfortunately, kwa bahati mbaya sikufanikiwa kuwa na mume, kwa sababu mimi ni mtoto wa pekee sana kwa baba yangu na mama yangu. Kwa hiyo bado sijapata mwanamume ambaye nampenda kwa dhati. Lakini wewe nadhani you are my first choice, wewe ni chaguo langu namba moja. Kwa hiyo lazima nikwambie uhalisia, na ukinikubalia hilo, hata wazazi wangu nitakwenda kuwaambia kwamba nimepata mtu ambaye I need him to be my husband, namhitaji yeye awe mume wangu. Dennis anasema maneno yale, wakati ananiambia nilichanganyikiwa sana. Nikamwambia ni kweli unachokisema, lakini Dennis anasema akili yangu ilianza kulikoru kuwaza jinsi gani Rose mke wangu kipenzi ananipenda na jinsi gani nakutana na mitihani ya wanawake, hususan huyu Eva. Alikuwa ni mwanamke mrembo, ni Mwafrikasti kidogo, ana mchanganyiko, unajua tena akiongea ulimi wake kana kwamba amepaka athari, yani ama nyoka vile anataka atoke ndani ya pango. Dennis anasema nilichanganyikiwa, nikasema hii ni hatari. Basi nami nikamwambia hakuna shida, nimekuelewa na I hope kwamba tutakuwa pamoja na kila kitu kitakwenda sawa. Dennis anasema nami nikatumia fursa hiyo nikasema nahitaji pia kuwa nafuata sana biashara baadhi ya nchi ambazo sijawahi kufika. Je, wewe Eva kipenzi changu, unadhani unaweza ukaniconnect vizuri na kiusahihi zaidi nikapata fursa hiyo? Eva akanijibu. Dennis anasema akanambia naam, bila shaka, kwa sababu wewe utakuwa ni ubavu wangu, basi mimi nitakupeleka nchi zote ambazo zina fursa nzuri na fursa ya kudumu katika masuala mazima ya kibiashara. Hivyo nitajitahidi na nitakupeleka huko na utafanikiwa kwa 100%. Dennis anasema Eva alinipromise hilo na kunihakikishia kwamba kila kitu changu kitakwenda kuwa sawa katika mafanikio ya kibiashara. Nikasema sawa. Baada ya hapo nikamwambia basi Eva, naona hii imefika ni jioni sasa, ningependa nipate kurudi nyumbani. Eva akanambia hapana Dennis, you can't go back your home, huwezi kurudi nyumbani kwenu kabisa kabisa. Nikamwambia kwa nini? Kaambia ni leo lazima niwe na wewe, tunywe, tufanye kila kitu for the first day, kwa ajili ya siku ya kwanza kuifungua penzi letu. Nikamwambia ni kweli unahitaji hilo, lakini kiuhalisia mimi niko vibaya leo, najisikia mwili umechoka sana. Akaniambia no, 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 tutakwenda tutakoga kwenye swimming pool, nenda kuingiza tena kule kwenye mazoezi ya barafu, mwili utarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo usijali, everything I have already paid, nimelipa kila kitu katika hoteli hii. What's your problem? Tatizo lako ni nini? Ananambia. Dennis anasema huyu mwanamke alikuwa akiongea sentensi moja ya Kiswahili, ya pili anavunja yai, yani vijana wa sasa wanasema anatema ngeli. Alikuwa ni binti hatari, sio mtu mwepesi mwepesi, alikuwa sio mtu wa kawaida. Dennis anasema, nikasema sawa, hakuna shida. Tukaanza safari yetu, tukanywa pombe pale za kutosha sana, kisha tukaingia Old Trafford kama ilivyo kawaida. Nilikwambia kwamba mimi ni mchezaji mmoja hatari sana, Mchezaji ambaye najua kufunga katika engo zile ambazo goli limewekwa, maana goli lina engo za kupiga zile. Kwa hiyo ukienda katika engo ovyo ovyo, nadhani inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu ambaye natambua jinsi kipa anafungwa sehemu gani ili aumie mbavu ama apige kelele. Mimi nilikuwa na uwezo huo. Dennis anasema tulivyoingia Old Trafford pale nikamwonyesha uwezo wangu ulivyo. Nasema hivyo alivurugwa sana juu ya uwezo wangu na kuona kwamba usajili wake haukuwa battery, ulikuwa ni usajili sahihi kabisa. Nilionyesha fani kwa kiasi kikubwa na aliridhika katika kiwango changu cha uchezaji. Dennis anasema baada ya hapo ilikuwa mida kama saa 7 hivi usiku imefika. Mke wangu alikuwa amenitumia message, nikamwambia naendelea na kazi kisha nitarudi. Mbia sawa. Nilivurugwa kwa kweli, nilivurugwa. Na baada ya hapo Dennis anasema nikachukua gari yangu na yule mwanamke akachukua gari yake, tukawa tunaongozana sasa. Baadaye yule mwanamke akanambia, Dennis, siwezi kukuacha peke yako, lazima nihakikishe umerudi mpaka nyumbani kwako na mimi nimefika. Hivyo ngoja nipaki gari yangu twende. Dennis anasema nilivurugwa, lakini kwa kuwa nilikuwa na pombe nyingi kichwani niliona ni jambo la kawaida tu. Hivyo nikamkumbatia yule mwanamke, nikampandisha kwenye gari yangu na kurudi naye nyumbani kwangu ambapo naishi mimi na mke wangu Rose. Angalia nilivyokuwa ni mwanamume wa ajabu mimi. Yaani nilikuwa mwanamume ambaye kichwa changu ni kama panzi, nisielewa wema wa mtu. Basi anasema Dennis, nikapanda kwenye ile gari tukarudi, nikawa na drive mpaka pale nyumbani, nikapaki gari, nikagonga mlango huku nikimkumbatia Eva kiunoni. Dennis anasema nikaingia mpaka ndani. Rose alishtusha sana, akaniambia, Dennis mume wangu, huyu ni nani tena? Nikaambia usiniulize, unaniuliza nani? Na kati unamuona mwanamke unaniuliza nani? Anakwambia Dennis, niliingia moja kwa moja mpaka chumbani na yule mwanamke wangu. Nilimkumbatia na nikaanguka naye kwenye kitanda. Mke wangu Rose alishikwa na hali mbaya sana. Alikuwa ameshtushwa sana na ile hali, kwa sababu hali ile ilikuwa ni ngumu ambayo huwezi kuifikiria hata kidogo. Ni hali ambayo haivumiliki, kusema ule ukweli, haivumiliki kabisa kabisa. Nikasema hii ni hatari. Dennis anasema Rose alivyonifuata chumbani, kwa kuwa alikuwa ni mjamzito hakuweza kufanya chochote. Alichukua nguo zake na mabegi yake, kisha akapiga simu, ikaja Uber. Baadaye akaondoka zake huko kijijini kwao kwa mama yake. Nilibaki mimi na Eva katika ile nyumba, jumba la kifahari, jumba zuri kwelikweli, nikienjoy naye usiku ule wakati mke wangu amesusa ameondoka. Dennis anasema mimi nilikuwa ni mwanamume wa ajabu kwa kweli. Nilikuwa ni mwanamume ambaye akili zangu zilikuwa finyu kwa kifupi. Yaani nilikuwa ni mwanamume ambaye wa ajabu ajabu, sina mambo ambayo ya kufikiria. Lakini Rose mke wangu alikuwa ni mwanamke mwema, ni mwanamke ambaye alikuwa akinipambania sana. Basi Rose alipoamua kuondoka, aliondoka usiku ule ule akielekea kwao huko kwa wazazi wake, maana baba yake alifariki, alibaki na mama yake. Mimi asubuhi nilivyoamka nikajikuta akili imekuja, nikajikuta niko kitandani nyumbani kwangu nikiwa na Eva. Nikasema toba, nini tena nimefanya? Nikasema yuko wapi mke wangu? Kwa kuwa mule kulikuwa na baadhi ya wadada wa kazi, nikauliza, akaniambia dada ameondoka, ameelekea nyumbani kwao. Kasikitika sana. Nikasema hivi mimi nafanya haya kwa akili yangu ama ni kichwa changu kibovu hiki cha panzi? Nafanya mambo ya kipuzi puzi kwa kweli. Nikasema da, mimi kweli akili sina. Dennis anasema nikamchukua yule mwanamke Eva nikamrudisha kwao na mimi nikaelekea zangu kazini. Baadaye nikampigia simu mke wangu Rose. Kumpigia simu Rose akapokea. Nikamwambia za asubuhi mke wangu, akaniambia salama. Nikamwambia unaendeleaje? Nikamwambia mimi naendelea vizuri. Akaniuliza, Dennis mume wangu, hivi unakumbuka jambo ulilofanya jana? Nikamwambia ni mke wangu, naomba unisamehe. Naomba sana unisamehe mke wangu, najua nimefanya jambo tofauti. Na saizi uko wapi? Akaniambia niko kwa mama huko. Nikamwambia nisamehe sana mke wangu, Nisamee na kuomba please, nisamee sana. Nisamee sana na kuomba pumzika siku kadhaa, hasira zikiisha basi urudi mke wangu, na kuomba usinifanyie mambo hayo. Dennis anasema nilimuomba mke wangu msamaha na kumwambia anisamee sana. Basi mke wangu akanambia, ngoja nifikirie, maana Dennis unanichosha sana katika kichwa changu. Dennis anasema nilivyosikia vile nijisikia vibaya sana, kwa sababu Rose mke wangu hakuwa na tabia mbaya hata kidogo. Alikuwa na tabia nzuri zenye kuridhisha na sio zenye kuleta matatizo. Basi Dennis anasema nikaelekea zangu kazini kuendelea na shughuli zangu. Dennis anasema ilipofika jioni nikawa narudi nyumbani. Wakati wote na nyumbani mke wangu hayupo, niko peke yangu. Wakati narudi njiani nilijikuta nimelewa, kwa sababu nilienda sehemu kupata bia 3-4. Baadaye nikapata ajali moja mbaya sana. Ilikuwa ajali ambayo ziligongana gari tatu ikiwepo na yangu. Ndipo nikadondoka na nikapoteza fahamu, ingawa gari yangu haikuharibika kwa sababu nilikuwa sijavaa mkanda. Baada ya gari mlango kufunguka, mimi nikarushwa pembeni, nikaenda nikachunika chunika huko, nikaumia umia na nikawa na hali mbaya kwa kweli. Basi nikachukuliwa na wasamaria wema wakanipeleka hospitali. Wakati huo sijui chochote kilichotokea. Dennis anasema baadaye ilipofika asubuhi nikajikuta nimezinduka, nikawa nauliza watu hapa niko wapi? Baadaye nikasikia sauti ya mke wangu ananijibu, hapo kwa hospitali mume wangu. Kuangalia hivi nikamwona Rose mke wangu amekuja hospitali kuniangalia naumwa. Nikasema umefikaje hapa mke wangu? Akaambia nilipigiwa simu na watu, kwa kuwa kwenye simu yako kulikuwa na namba umeandika mke wangu. Wakanipigia wakaniambia wewe ni mume wake huyu mbaba. Nikamwambia yeye, akamwambia yuko hospitali amepata ajali mbaya. Basi nikatoka kule nyumbani kwa mama nikaja hapa mume wangu. Hivyo nimefurahi kukuona unaendelea vizuri mpaka unapata fahamu. Hukuwa na fahamu kabisa wewe. Dennis anasema nilikuwa nashangaa, nikasema huyu Rose ni mwanamke wa aina gani? Namfanyia mambo machafu kila kukicha, lakini yeye ananilipa mimi ni wema tu, ananilipa wema tu. Nikajiona mimi ni mwenye makosa sana. Nikamwambia nashukuru sana mke wangu, nashukuru sana kwa unayonifanyia na nashukuru sana, usinichoke, niombee kwa Mungu, Mwenyezi Mungu aniongoze zaidi. Nilikuwa nalalamika hivyo kwa sababu nilikuwa natamani sana siku moja nimlipe wema huyu Rose juu ya yale ambayo yeye ananifanyia. Rose mke wangu ananifanyia mambo mema kweli kweli. Imagine nimepata ajali, niko hospitali, sijui nani ananisaidia, kumbe mke wangu kipenzi amekwisha fika. Basi tukakaa pale hospitali. Baada ya hapo manesi wale wakaturuhusu, mke wangu kipenzi akadrive gari akanichukua na mimi tukaelekea zetu mpaka nyumbani. Nimefika pale nyumbani akaniandalia chakula pale, akaniandalia mtori mzuri kabisa, mtori mtamu, mtori ambao ulinipendeza sana, mtori ambao nilikunywa kwa furaha sana, mtori ambao nilijisikia niko faraja na kipenzi changu mke wangu Rose. Ni mke wangu ambaye nampenda sana, lakini namfanyia mambo ya ajabu ajabu, lakini naye ananipenda zaidi ya mimi ninavyompenda. Lakini mimi tu kichwa changu kimekuwa boksi, kichwa ambacho hakielewi, ni kichwa ambacho cha hatari. Dennis anasema huu ni wema ambao amenifanyia sana sana sana. Mke wangu amenifanyia wema na wema mzuri kadri vile ambavyo nafanya mambo maovu, lakini yeye alikuwa akinijibu mimi kwa wema. Dennis anasema nilifurahi sana siku hiyo, tukakaa nyumbani baada ya siku mbili tatu, kwa sababu hali yangu haikuwa nzuri. Tulikaa pale nyumbani, tulifurahi sana, na mke wangu akanambia nakupenda sana mume wangu Dennis, hivyo sikuhitaji nikupoteze, sikuhitaji nikupoteze, na kwa kuwa wewe ni mume wangu. Lakini baadaye mke wangu Rose akanambia, nikwambie kitu mume wangu. Akamwambia niambie. Akanambia samahani lakini kama nitakuwa nimekukosea. Akanambia hapana. Nikamwambia hapana, hujanikosea mke wangu, wewe niambie tu kitu gani? Akanambia mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu mume wangu. Mimi wakati nimekuja pale hospitali wewe damu ulipungukiwa, na baada ya kupungukiwa damu daktari akataka Akuongeze damu. Baadaye nikapima damu yangu mimi na yako kwa kuwa grupu zikawa zinaendana. Lakini daktari akasema katika library kule damu imekwisha, hivyo mimi inabidi nitoe damu zangu ili nikuongeze wewe. Lakini mbaya zaidi, ilipopimwa damu yako ikaonekana ina Dennis anasema Rose aliishia hapo hapo, akaniambia ina. Aliposema ina, nilishajua kabisa ina ukimwi, ina wadudu. Nikachanganyikiwa. Nikamwambia nisamehe sana mke wangu, nimekuambukiza. Nisamehe sana mke wangu, nimekuambukiza. Nisamehe sana mke wangu, nimekuambukiza. Rose akasema hapana, hapana mume wangu, hujaniambukiza, ila wewe umeathirika. Mimi nilivyopima nikakuta damu yangu iko vizuri. Dennis anasema katika ubongo niliwaza, kwa kuwa mara nyingi nilikuwa nikitembea na wanawake wa nje, hivyo nikirudi nyumbani nilikuwa nimechoka na simpi haki yake mke wangu kama tendo la ndoa. Hivyo Mungu amemnusuru katika hilo. Nikasema alhamdulillah, Mungu amemnusuru mke wangu kupatwa na changamoto kubwa hii ya ukimwi, lakini mimi ndiyo nimeathirika na nimeathirika kwa kiasi kikubwa, lakini mke wangu hajaathirika juu ya wema wote ambao amenitendea. Kwa kweli nijihisi ni mtu ambaye mwenye hatia na ni mtu ambaye nimemkosea Mungu, ni mtu ambaye nimeyafanya maovu sana kwa mke wangu Rose. Dennis anasema, ndugu mpenzi msikilizaji, Dennis anasema na historia ndefu sana na Rose, kwa sababu Rose ni mke wangu ambaye alinifanyia mambo makubwa sana mpaka hapa leo tulipofikia, na hatimaye mimi nakuwa mgonjwa na mwenye maradhi ya ukimwi. Lakini ningependa ni share kile ambacho mimi kilichonifanya mpaka nakutana na mwanamke mwema huyu Rose na mpaka hapa tulipofikia kwamba mimi naumwa. Naomba sana sana mnisikilize ndugu zangu, mimi nilikuwa ni mtu aina gani kabla ya kukutana na Rose.